Za mageuzi barani Afrika, mwenyekiti mwenza wa vyama vya kidemokrasia barani Afrika, tumeuona mkono wa Mungu kuwa na wewe tena leo. Naikumbuka siku ya Julai 22 ulipobebwa kwenye Land Cruiser hard top ukapakizwa mpaka Dar es Salaam. Leo uko huru, lakini wamachinga wa jiji la Mwanza na Tanzania hawako huru tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, watawala wamekuachia kwa kuwa hukuwa na hatia, lakini wamewafukuza vijana mijini wasitafute ugali wa watoto wao. Watawala waliowafanya wamachinga kuwa masikini wamewafanya migambo kuwa masikini zaidi, na wana hasira, wanawaonea watoto wa shangazi zao kama wao ndio walisababisha umasikini wao. Nasimama kama sauti ya vijana, nasema tena na tena, vijana wanastahili mazingira bora ya kufanyia biashara zao, na mijini ndiko maeneo ambako wanaweza wakatafuta kipato chao wakaongoza maisha yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumaliza, nitumie jukwaa hili kukuomba. Hapana. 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 Makamanda Peoples, marais watano wa Tanzania kwa muda wa miaka 60 wamekopa trilioni 60 peke yake. Samia kwa miaka miwili amekopa trilioni 30 peke yake. Halafu ukimuuliza umefanyia nini, eti mwaka jana wamenunua magari ya serikali ya bilioni 613 na vijana hawana ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalize kwa kukuomba na kuieleza serikali, BAVICHA tunahitaji kupitia meza ya mazungumzo, upeleke hoja kwenye meza ya mazungumzo, vijana hawa warudi barabarani, wafanye biashara, waendelee na maisha yao. Tumia tena meza ya mazungumzo, vijana wenzangu ambao bado wako ndani, akiwa George Sanga anayekabiliwa na kesi ya mauaji na Mohamed Issa anayekabiliwa na kesi ya madawa ya kulevya, watoke jela, tuungane nao kijiji kwa kijiji, tueleze sera za Chadema. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Peoples! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda, kwa heshima kubwa nitaomba nimkaribishe Mzee Sylvester Kanyansi Masinde mwenye chama chake, kwa sababu ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa chama, aje kwa niaba ya wazee wa Mwanza akikaribishe chama Mwanza. Mzee Masinde, tafadhali naomba uje, na nakupa dakika zile zile tatu, utaniwia radhi, muda wa mwenyekiti unaisha.
Mwanza Chadema, wote Chadema, Songwe Chadema, Katavi Chadema.
Mheshimiwa Mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe, wanamwanza wenzangu, wazee tunaweka kumbukumbu za historia, na tunaweka kumbukumbu hiyo kwa sababu historia ndiyo msingi wa kusonga mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, Naomba nikukumbushe tarehe 9 Disemba 2019 katika uwanja wa Nyamagana ulitoa kauli Kirumba, sorry, Kirumba, ulitoa kauli ya maridhiano ya kitaifa. Kauli hiyo ikapuuzwa sawa na kauli ya Yohana Mbatizaji ilivyopuuzwa. Lakini kauli ya Yohana Mbatizaji baada ya kupuuzwa iliibuka na Masia wa kweli akaonekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 22 ukiwa hapa hapa Mwanza ulikamatwa. Kwa nini ulikamatwa? Kudai katiba mpya. Uliacha matanga ukaja Mwanza, hasa baada ya kusikia na wazee wako akina Masinde tarehe 21 tumewekwa ndani. Mwenyekiti, kukamatwa kwako ukabambikiziwa kesi ya ugaidi. Mungu alikuwa nawe na yuko nawe mpaka sasa, kama alivyokuwa na Yohana Mbatizaji, pamoja na mateso yote yaliyokuja kumkuta baadaye, kama alivyokukuta wewe miezi 8 mahabusu, lakini ukweli wa wokovu ulibainika. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 4 miezi 8 baadaye, mwezi wa 3 uliachiwa huru. Miezi 8 ukaachiwa huru. Siku hiyo hiyo ukaitwa na Rais Samia Ikulu. Yalisemwa mengi juu ya kwenda kwako Ikulu, nje na ndani ya chama, lakini kufika kwako Ikulu ndiko kulikofufua kauli yako na sauti yako ya maridhiano. Mheshimiwa Mwenyekiti, huko hapa leo tarehe 21 mwezi wa kwanza 23 kwa mambo makubwa mawili. Moja ni kudhihirisha kwamba kauli uliyotoa uwanja wa Kirumba ilikuwa ya kweli na ilikuwa ya Watanzania. Ni kauli hiyo iliyotufikisha tulipo leo. Tuko tayari tumerudi kwenye uwanja wa kisiasa.